Sijui baba yake wala mjomba wake wala mama yake. Nikasema nataka nikawajua wakwe zangu. Yeye ndo nikamforce kutoka kule Kiburugwa nyumbani kwangu. Nikasema nakuja naye huku kuja kuwaona wakwe zangu.
Sasa mkwe wako ndo mimi na utaishi pale nyumbani.
Sawa, lakini nimekuwa kama house girl. Maanake hayo maelezo yote ulioniambia asubuhi, mchana, jioni, chakula mie, maji ya kuoga yule mie. Hii ni house girl bila malipo hii.
Sawa.
Kisikie, kisikie.
Japo mtoto afikishe hata mwaka mmoja, kisha tunaondoka.
Hilo halina shida, kwa sababu bado nipo kwa sasa hivi, lakini siku nikiamua kuondoka nitaondoka na wewe, iwe umejifungua iwe hujajifungua, mimi nitaondoka na wewe.
Sawa, kwa sababu umeamua.
Sawa dada, tuachane na hayo. Tangu nifike hapa sijatembea sana kwenye kijiji hichi, kwa hiyo wacha nikuache nikatembee tembee kidogo, angalau ninyoshe nyoshe miguu yangu.
Sawa, hamna shida. Nenda kazurure, uende ukatupitia na wifi.
Dada bwana. Haya, mimi ngoja nikuache.
Yeah, mama kisikie. Yeah, mama kisikie. Yeah, mama kisikie. Yeah, mama kisikie.
Pole sana.
Asante Lutoso.
Pole sana.
Pressure ndugu yangu, shida tu. Eh? Yaani natembea hapa akili yangu haipo. Nusu kaputi.
Sasa bwana Kazungu, shamba nimeliona. Kama nilivyokuambia, penye udongo mzuri huwa hapakosi mazao. Shamba ni zuri na nimelipenda. Umebaki wewe kuniambia unaniuzia bei gani?
Basi sawa. Na sio kubwa tu. Nadhani kwa eneo hili jinsi nilivyokuambia kule lina rutuba. Tena safi. Sawa eh? Sasa kwenye hili eneo ningependa babangu nitakufanyia kwa shilingi 500,000 za Kitanzania. Kwanza ile eneo unavuna mara 4 kwa mwaka. Unavuna mwezi wa kwanza, unavuna mwezi wa 4, unavuna mwezi wa 9, unavuna mwezi wa 12. Kwa hiyo ni kama nimekupa bure tu, shida tu.
Niseme kwamba kinachonishangaza ni kwa muda mfupi sana umepona, na aliyakuwa mimi sijakupa dawa aina yoyote ile. Sijui utakuwa umejitibia na nini, lakini lisiwe wazo langu kubwa. Sijajua umeondokaje hapa, nimekuona tu unarudi ukiwa umebeba hayo matunguli, tena ukitaka kuyaweka kwenye nyumba yangu. Na hii nyumba yangu unavyoiona hii, sijawahi kuweka tunguli aina yoyote, kwa sababu mimi sio mganga wala sio mshirikina. Nitaje tu nikuulize, hayo matunguli umetoa wapi?
Kazungu, yani shamba kweli ni zuri na ni kubwa. Hiyo 500,000 kaka ni kubwa sana. Naomba unipunguzie. Yaani mimi nikijipiga piga na laki hizi na kuomba unisaidie, kwa sababu nina shida na hili shamba na wewe ndio mwenye nalo. Nisaidie kwa 400,000 kaka.
Shida ni nyinyi mnalialia sana eh? Na kidevu chako kama nkonzi ya ng'oa Yesu. Sema sio mbaya. 400,000 tubaki hapo hapo, sing'oki sibanduki.
Kaka, mimi nashukuru sana. Unajua Kazungu, kwenye hichi kijiji wewe ni mtu mwenye roho moja safi sana.
Silasa.
Lakini pia ili ukipate unachokitaka kwanza uamue kukifata. Na vijana wengi huwa hawaamini kwenye kilimo, lakini kilimo ndio uti wa mgongo wa maskini. Kaka, mimi niseme nashukuru sana. Mungu akubariki. Tunaweza tukaenda.
Hivi vitu ni vya mjomba. Uoga ndo anafanyaga matambiko yake. Na nimechukua ili kuweza kuharibu mambo yake kabisa mjomba wangu. Maana amenitumikisha sana kwenye mambo ya ushirikina.
Na nimetokewa na mambo mengi sana Mkuza. Na nilichogundua, mjomba wangu si mtu mzuri. Anataka kumuingiza mpenzi wangu kwenye mambo ya kishirikina. Na si hilo tu. Kuna kitu kingine kikubwa zaidi nimegundua. Anataka kumtoa kafara.
Sasha, wewe ulijuaje kuwa mjomba wako ndiye anataka kumtoa mchumba wako huyo kafara?
Bwana Mkuza, usiku ni mrefu sana.
Usiku ni mrefu. Ukiwa na maana gani?
We
Njia ipo huku lakini
njoo nifuate mimi.
nimejikanyaga mwamba.
Mjomba wangu amenitumikisha sana katika mambo ya uchawi. Nimefanya vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Mwanaume wangu wa kwanza alifanya mambo kama haya, ila alikataa kunyoa kipara. Na hivyo mjomba alichukua maamuzi ya kumuua. Huyu mwingine nimempata sasa hivi. Nampenda sana. Na sitaki kitu chochote kibaya kimkute. Ila nilichogundua, mjomba wangu anataka kumtoa kafara, sio tu kumuingiza kwenye uchawi. Ndio maana nataka nipingane naye na niweze kuharibu mambo yake yote ya mjomba wangu. Ndio maana nimechukua hivi vitu vyake. Na ndio nimeanza sasa hivi rasmi. Hivyo Bwana Mkuza, kuna kitu nataka unisaidie.
Wewe unataka nikupe msaada gani?
Naomba unipe hifadhi hapa nyumbani kwako kwa siku kadhaa hadi nitakapokamilisha jambo langu.
Wewe uone unataka kunikosanisha mimi na mjomba wako,
Vipi tena?
Msumari huo
Msumari una nini?
unawachoma. Eti unawachoma. Umenichoma hapa. Yaani kwenye mgongo wako kama umeweka tindo kaka. Yaani nilipogonga mbwi nasikia nding. Naangalia baada ya muda kinundu kitatoka au kinundu kitakuwa kimekaa ushakitoki.
Usichokijua kule kwenu mnatumia zile lifti, mnapanda juu mnashuka chini, ila huku kwetu tunatumia kupotea na kutua sehemu husika.
Nimeamini. Unafikiri? Nimeamini kiukweli kwa sababu ulivyofanya pale kalia fyang mara vu. We noma. Lakini sasa kwa nini unaonyesha mimi unoma huo? Na sikutaka hata kuona chochote cha kwako wewe kibaya. Sawa, we ni mchawi, sijui ndo mwanga. Sijui kutofautisha kati ya mchawi na mwanga.
na isitoshe unamjua kabisa mjomba wako alivyo, ni mtu wa design gani. Haya, mimi niseme nisimwambie kuwa wewe unaishi hapa na hiki kijiji, kila siku mchana lazima wapite kwangu, wamekuona alafu wameenda kumwambia yeye. Wanadhani mimi atanifanya nini?
Wala usijali kuhusu hilo, kwani hata kugundua nitawalinda.
Una uhakika?
Na uhakika nachokiongea.
Sawa. Sasa chukua vifaa vyako, peleka ndani ukatunze, lakini tahadhari sana visituzuru hivyo vitu, na naamini havitotuzuru kwa sababu wewe umeahidi. Na pia ukihitaji kitu chochote kutoka kwangu, wewe sema, nitakupatia, na nakuahidi tu kukusaidia. Sawa Sasha?
Sawa Bwana Mkuza.
Lakini kwa nini unaonesha vitu kama hivyo mie?
Acha maneno. Tumeshafika nyumbani. Anza kutumikia adhabu yako.
Na kuona umerudi,
Wewe tena kipara. Unapiga makofi ya nini kama sio umbea? Uchawa huo. Wezako wakiwa machawa wanavaa katakei suruali zao. Wewe umevaa kaniki nyekundu inavuliwa chapu hiyo. Acha uchawa. Haya, hapo kwenye shavu umeficha nyama ya nani? Umeiba nyama eh?
natafuna dawa.
Uongo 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 ni uongo. Kama sio jino basi utakuwa umeiba nyama. Acha wizi. Na huyu mzee wewe umuogopi nyama zake pengine kuiba? Unaweza ukala nyama za watu wewe.
Hapa panaitwa utarudi. Sasa umerudi, inabidi utumikie kazi.
Mume wangu.
Nimekuamsha hapa, ila usirudie tena ulichokifanya. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Asante mume wangu.
Ah, hii itakuwa kinga kweli. Kwa sababu kule mjomba Kilonga alipokuja kunifuata akaja kwa sura ya yule bwana mkubwa pale ndani. Aliponishika naye akawa vibrate kama huyu. Yule sasa sio sura yake. Ile sura ya Kilonga na alikuwa Kilonga mwenyewe ka vibrate. Na huyu naye ka vibrate. Kwa hiyo kumbe hawa hawezi kunishika. Ah ah. Asante binti mrefu. Asante. Kazi wanayo. Kazi.
Karibu.
Thank you teacher, thank you madam. Afu unaona uzidi kung'aa tu. Uzidi kuwa mweupe, wewe mweupe. Yule jamaa naye mweusi ti. Wa, sumoa ilivyong'aa. Wa, nimetupia basi. Ini hapa nilikuwa nampishia nani huyo?
Majengo.
Huyo huyo. Wa, nimeuza mbuzi zangu hizo. Moja. Nataka tukaewe. Nikamnyweshe pombe mpaka akojoe. Yupo?
Katoka toka kaenda kutazama mazingira hapa kijijini.
Oya, sikia.
Mkera, kuna sehemu naenda mara moja. Ila sitachelewa kurudi.
Dada. Samahani. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Ni mara ya pili sasa tunakutana. Sijui unanikumbuka.
Ndiyo nakukumbuka.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Oh, Eliza. Jina zuri kama ulivyo wewe.
Asante.
Unaelekea wapi?
Nipo kwa ajili ya kumtafuta mgeni wangu.
Na hapa naelekea kumtafuta maana bado sijamuona.
Eliza, tangu siku ya kwanza ninaonana na wewe uliuvutia sana moyo wangu.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama sio